Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
By the way, hug sio lazima by the way.
Si ati everyone,
Yeah.
Unajua si
si lazima tuende
Yeah.
utaona ni kama hug ni lazima eh.
ati kifua kifua sometimes.
Yeah. Ah, kuna masadist hapa nje ni wengi.
Eh. Eh, mtu sasa amekata sema umepotea,
Kama umejuana
Hata siku hizi
umepotea.
sawa.
Eh.
hata siku hizi mtu kuwa macho na vile mtu anabeba watoi,
Yes.
Yeah.
Eh.
Yeah.
whether ni boy ama dem.
Eh.
Kuna mtu utaona ai wei mkono. They are accepted ways.
Eh. So the children end up having a secret with the teacher that the parents do not know about.
With the teacher.
I think that's one of a big violation.
Mm.
A child should not have any secret with any person.
Very true.
That secret that the parents cannot know.
I've covered this story like last year.
Yeah.
I talked about so many women earlier.
But you see, also,
Ni wengi.
That's why me, the first time mtu ameanguka from juu, the first thing that comes to mind is
yeah.
Mm.
foul play.
You see, if you look at it, even hii kiti ya mtu.
It's never an accident. Foul play.
'Cause aliaccuse jamaa,
Yeah.
Yes.
jamaa kafungwa, baadaye ndo dem akakuja akakubali huyo jamaa kwa at all.
Yeah. I think also that's a place where we need also to.
Jamaa katoka akafungwa.
Yeah, punishment.
Mm.
Mnasema vile abortion ni nini. If there was right now, if there was a way to kufanya sisi tusizalishe, sindio?
Yeah.
And all it took was for that syringe to go into your testicles.
Mm.
Would you do that so that you can now have unprotected sex freely? Most probably no. You understand? So I think for men, tunakataaga, but for men tunaongeaga pia from a point of privilege,
For me, no.
Yeah.
which of course, personally as a man, I'm happy that
Yeah.
Mm.
nature gave me this advantage whereby yes, I don't control sex, but when I get it, I don't have to suffer all the consequences.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nacheki. So kuna hiyo, but tutarudi back to abortion, but kuna hii video nataka tucheki, and this video is about also the predators and how girls, no matter how young, we always have to be careful.
Mm. Mm.
Like tunaishi kwa hii society.
Yeah.
So kuna hii video nilicheki somehow, tunatoka nje from the topic, but nataka tu muiwatch alafu mniambie.
Yeah. Yeah.
One of the reasons I do not like sheikhs, especially Somali sheikhs. I'm going to tell you about a story that happened to me when I was like 11 years old. I used to live with my grandmother and my grandfather way back in Somalia. I reside in South Africa right now. Every night, I used to take food to this sheikh that came to our house. He was a guest or that came to the house. And I used to wash his clothes, cook food for him, everything. And one of the nights, I took some food to him and he asked me this question. I was like, come, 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 sit down. How are you? I'm good. And then he asked me, are you Sunnah or Fir'auni?
Yeah, so Robo ndio najuanga hizi story. Are you Suna or Firauni? What does that mean?
Ati you?
Are you Suna or Firauni?
Aliambiwa, aliulizwa dem.
Mm.
Sheikh alimuuliza.
Sheikh aliuliza dem. Ah, hapo I'm not clear anamaanisha nini, but suna ni kitu poa.
Mm.
Unaona kwa dini ni kitu poa.
Oh, suna ni kitu poa.
So probably anamuuliza uko sawa ama uko mbaya.
Ay, uko sawa ama uko mbaya?
Suna ni? I think ushanifunza kitu kama hiyo.
Suna ni kitu.
Tunaendelea. Aziona bonga jua suna. Suna ya kijaka, hiyo ni
Wacha na suna.
Ah.
suna ya kijaka, hiyo ni suna migori, hiyo ni suna ni
But suna
Oh, okay.
mosquitoes.
Oh, mosquitoes.
'Cause ni dem anabonga.
Yes.
So I think probably it can be one of two things. Maybe anamuuliza kama uko tayari, are you fertile for sex ama you are, ama
Yeah, uko poa.
Kumbuka ni sheikh, eh?
huko.
Yeah.
Okay, wacha tuendelee. Nilikuwa nataka tu kujua like you are ni kitu moja imenibamba ni vile mna think very positive of sheikhs, eh?
Okay.
Okay.
Oh yeah, but that's what they are supposed to be.
So you Suna or Firauni, what came to mind?
They're supposed to be.
What did you think?
Firauni, I think mimi nilikuwa naona hapo kama vile amempatia two options. One is a good thing, the other one is a bad thing. And so she wants maybe that the child to pick a good thing, and then that good thing works for the sheikh.
Okay. Okay.
Yeah.
Ian?
Mi vile tu the tone of the story and her age and a stranger who's a man, leave alone the profession. Like kuna area ukibaki na mtu of which the minor does not, if you're a doctor and you're outside the hospital, ama if you're a psychologist na nini, and this you're a stranger to this person, then it's just your questionable character.
Mm. This, yeah.
Okay.
Oh, mwafu.
Because ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Ya Firauni. Sasa ndo nilikuwa nataka kuingilia hapo.
Acha tuache. Oh, ya Firauni hapa.
Thank you, nilikuwa nataka kuingilia hapo sasa juu nimekumbuka Firauni. So the pharaohs were non-believers. Pharaohs were idol worshippers.
Oh, idol worshippers.
Suna is following the
So what do
The
religious Suna
you think? What do you think
beliefs.
Is to follow.
it would mean in this context ya udem?
So in this context, huo jamaa anauliza huo dem, wewe ni mfuasi wa Mungu ama wewe ni mfuasi wa
Okay. And I like
Do you believe in the scriptures?
Firauni?
the vile mko very positive and you think wacha saa tuendelee.
Yeah. Aha, so ngoja kidogo tu. So for me it's a trick question. So ndo suni sheikh, eh?
Whichever way I choose, yeah.
Sheikh ni mtu wa nani?
Wa mtu wa Mungu.
Wa Mungu. So anamputuo dem kwa
I choose side ya
The scriptures
kona.
Mungu, yeah.
ama okay.
The scriptures ama idol.
Okay. So but unachiki the video is titled "The Reason I Dislike Sheikhs."
Yeah.
Okay.
So does that change your opinion on what Suna and Firauni is?
No, but to me, wacha nianze. To me, it's a sheikh.
Yeah.
Sheikh is a representation of religion, but a sheikh is not the religion. A sheikh is just human being.
Yeah.
Okay.
He might be representing, me believe all religions are holy and all religions are good, but it's the followers wale ndo kujaga wengine na mambo yao mbaya.
Okay.
Yeah.
Sa tuendelee.
Which means, like, were you circumcised or not? Like, circumcision sunnah, it's where they just cut a bit of the clitoris, and Fir'auni is where they cut the whole clitoris and they sew you up as well. Like, they have to cut it, everything. So I was like, why would you ask me that?
Kumbuka udem iko 11 years old.
Yeah.
This is a sheikh. This is a some whatever. Like, you look at an 11-year-old and that comes to your mind.
So he wants to introduce that in the mind of
Nacheki.
Mind.
that kid.
Yeah.
Yes. So you can try and imagine that. Alafu mi unajua with I have my kid is turning 11 next week.
Yeah. So you can see how, yeah.
So nikisikia kitu kama hii, nacheki like what the unaelewa?
Yeah.
Like how scary it is. That's why saa zingine watu wakionaga when reason why maybe sometimes I take a break from women nini is what they go through na sisi.
Yeah.
Yeah.
Sisi tuko na the side where war ikitokea leo iko chukua bunduki, like our life is not
Yeah. Yeah.
Yeah.
respected to a certain level, sindio? Like society expects you to be the hero. Like saizi ukiingia kwa some random bus and you're the only man and a terrorist shows up with a gun, everyone will expect you to find the terrorist, which
Yeah, you're supposed to do something, yeah.
Yeah.
makes no sense.
Even when you can't, yeah.
Yeah. But so yeah, kuna hiyo Suna Firauni.
For them yao ni every day.
Yeah.
Every day, every day.
Yes, every day there is a certain level ya body and
But unaona for hiyo mwafe ndo nilikuwa sasa nilikuwa nauliza the context ya vile anaongea ni muhimu.
Yeah.
So unaona now the sheikh anamaanisha no ona sexual,
Yeah, ameingiza.
Yeah,
Yeah,
ameingia mambo ya sexual organs.
an 11 year old, yeah.
I think mwafu ile kitu tunafaa to agree is just that us men, there's a need for us to at least to style up. Kuna vile pia si kwanga tunaibisha sana. Kuna vitu zenye si ufanya zenye it's important that we must talk to fellow men and say you should be embarrassed.
True.
Even if no one knows what you're doing, you should at least be embarrassed for yourself. Yeah, and you also should be embarrassed for other men, that when we find out that us, you make the rest of us look bad.
Yeah.
And not only that, before the law, whatever you're doing, if the law catches up with you, we ni mtu wa kamiti.
Yeah. Very true.
Yeah, and also for those who believe that there's God and they are going to heaven, they should know that they are headed in the opposite direction with that kind of behavior.
Yes.
So I think we should condemn.
Kitambo mwafu unaendelea kuicheza already context hiyo vile George anasema it makes men look bad. Hata hiyo vile unaicheza already nishaanza kuona vile huo sheikh anafanya even Muslims wana look bad.
Mahali penye hiyo kitu inaenda. Yeah.
Nishaanza kuona mali inaenda. But it's him. It's not it, yeah, it's that individual.
It's that individual, yeah.
Okay.
Yeah.
Since I was a clever kid, I just got up and left. The second day, I told my grandfather, I was like, Granddad, this sheikh, I don't know what his intentions are, but he asked me this question. Like, why would a sheikh that's a guest in our house ask me this kind of questions? And he got angry and he just told the sheikh, can you please leave my house? Yes, I'm not comfortable you being here with my granddaughters, so I want you to leave.
I think that was a very good action from the grandfather. And
Yes.
Very good.
actually for us men also, if you know any man, if he's your friend or he's somewhere in the hood and you know that he's in this kind of behavior, taking advantage of underage, especially anyone below 19, please, you stand up to that person.
Very good.
First, stop being their friend.
Yeah.
Two, we should expose such people.
Yeah.
Yeah.
True, Mwaf, hata wewe unajua at least we are talking and we are fathers to daughters.
Yeah.
Unajua. Na kesho ukikama usikie nauliza daughter wako funny question ama akuja kwambie
Yeah.
Yeah.
Uncle Robo sijui alikuwa ananiuliza nini,
Yeah.
Yeah, najua.
something related to sex. Bro, the next minute ni John aje, sitaki kuona hapa tena.
Oh, yeah.
Na hiyo usiseme respectfully,
Hiyo
Yeah.
iseme with all the disrespect in
unaisema tu vile imekuja, vile unaifeel. Yeah.
Yes.
the world, eh? And that's something that I personally do because we are supposed to protect hawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Same thing na nikienda kwa nyumba yote nipate boy yuko 17, and this is a boy yuko 17 18, siwezi anza kumuuliza wewe umecircumcisiwa.
Yeah. Yeah. What for? Nani boy?
Nikiuliza hiyo swali in any family wako na right ya kuniambia ni aje, bro,
Yeah. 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 Wewe baze.
Yeah.
we umepita kio, toka, enda, toka tu hapa,
Yeah. Yeah. Yeah.
I think hata not even age hivo.
kwa hiyo ni kupita mpaka. Yeah.
Robo, mtu kaa mimi, hata the three of you have sons, eh?
Yeah.
For us to ask your son that, you need to be worried. Like,
Yes.
Yeah.
Why are you asking?
why
Why?
Are you worried about the
am I asking your kid?
Exactly. Yeah.
genitals?
And if, because it's a kid, like any sexual whatever, haijalishi, like hiyo ni for the kid to discuss with people who are,
Yeah. With the parents.
Very true.
Yeah. The poor.
understand?
Same thing kama same thing kama mademu wakianza, watu wakianza monthlies.
So yeah, I think hatufai kuachia hiyo space even for some random dude to ask your son.
Yeah. It's not for everyone.
Itakuwa, it's not for everyone. Hiyo ni yake
Yeah.
In a close people.
na family pale.
Yeah.
Yes.
Saa zingine hata siku hizi ndo watu wanakuwa urged hata shule waambie parents.
Yeah. Mwalimu, yeah.
Una kama siku hizi waambie hata baba.
Mm.
Siku hizi unaona hata shule wanafundishwa CBC.
Mm.
Kuna age ikifika, mimi nilikuwa na hug daughter hivi. Na hug ma kisses, kumali ikafika ikakuwa ni side.
Yeah. Mm.
Ha? Nikaona ala, nikaona okay sawa. You live with it knowing that by the time afike 19 atarudi kuhug normally.
Yeah.
Because hapo atakuwa more aware.
Yeah.
Yes.
But saa hii una respect hiyo mpaka muitaga the CBC hug.
Space. Yeah.
Mali nikienda anywhere na hug mtoi tu yoyote, nishazoea siku hizi ndamhug on
Yeah. Mm. Side.
On
Yes.
the side.
Yeah.
the side.
Yes.
On the side.
Yeah. Kuna hii wanaume wamezoea mazee,
CBC hug nice and easy. Yeah.
Ati hivi.
sasa unapata tu mtu.
Ameshika
Yeah.
I know.
mtoi. Yeah.
And I think and
Because at some point also, it also goes to as far as someone of the opposite gender mwenye hamjajuana in such level.
yeah. Yeah. Yeah.
Sometimes you see they give the yes, now I understand.
Side, yeah.
See ati everyone
By the way, hug sio lazima by the way.
Yeah.
Unajua si
si lazima tuende
Yeah.
upanga ni kama hug ni lazima,
Yeah.
ati kifua
eh.
Yeah.
kifua.
Kuna
Sometimes
Eh.
masadist hapa nje ni wengi.
Eh, mtu sasa amekata sema umepotea,
kama mmejuana
Hata siku hizi,
umepotea.
sawa.
Eh.
hata siku hizi mtu kuwa macho na vile mtu anabeba watoi,
Yes.
Yeah.
Eh.
Yeah.
whether ni boy ama dem.
Eh.
Kuna mtu utaona ai wei mkono. There are accepted ways za kubeba mtoi, whether it's a boy or a girl.
Eh. Eh. Mtu yeah.
Unamshika ka unamrusha juu, unamrusha, unamweka,
Yeah.
Hiyo kitu, hii story nishaipatianaga kwa podcast, but kuna kimsee fulani kushua Ian, hukumbuki huyo msee, but hii story, it was so disturbing, it stayed with me.
ka utambeba, unambeba normally. Unaona?
Kuna time tulikuwa tumeenda place inaitwa nini, Mageuzi Theatre. Kulikuwaga on every Tuesday Mageuzi kulikuwaga na, what was this thing called?
Off the record.
Off the Record. I've never forgotten this story, na naweza taka kujua kama Boni aliforget his story, 'cause pia Boni alikuwa hapo. So we are having this very random conversation. I think it's the same night that tulipata Mtunga. Mtunga katufanyia ile drop ya Iko Nini. It's back in the days kabisa when we thought Iko Nini would be a TV show. This fool comes from nowhere and starts telling us random story. I don't know what we were talking. Tuko na bonga politics. Unajua Boni iko hapo, mi niko hapo. I don't remember who else was there, but I've never forgotten this. Kimse kishaanza tuambia ati, you know, in India, men are, before a daughter is married, a man has to have sex with the daughter. This dude started that story. I've never forgotten it. Boni alikuwa disgusted and alikuwa disgusted. Unajua, this was before I even got a kid.
Even conversation, you just yeah.
Sikuwa na mtoi, but that thing stayed with me.
Ile una cringe.
If I saw the fool today, I'd remember his face. I know he works for this one of these NGOs.
You remember him?
Mm.
Because I remember he works for one of these NGOs. If I saw his face today, I'd be...
I think.
Hiyo time nakumbuka tulikuwa disgusted. Na kwa nani, mpaka Boni akamuuliza zile za, hey, buda, jo, hiyo imetoka wapi?
Sasa hii imetoka wapi? Yeah.
Unajua ile, but with that, those are the signs of an abuser.
Yeah.
Because if you can think like that,
So I'd want to know hiyo time siku unajua ile disgust. By that time sikuwa na mtoi bado.
Yeah.
So sikutaka ku pry in, but I would have wanted to pry in and know, does this dude have daughters?
but it left a mark on your brain.
Yeah.
Does he even have a kid? Not even a daughter, even hata mtoi wake.
Yeah. Yeah.
Because child welfare, they need to go and check on those kids.
Abuse. Yeah. Mm.
I've never forgotten that story. Ni kitu moja sijauliza, nikipata na Boni nataka kumuuliza kaa nakumbuka.
Mm.
I remember tulikuwa pale juu. Remember the way kulikuwa na like after the nini you go for tea.
Tuna after tunapanda juu for tea and
Mm.
I remember the fool used to work for one of these NGOs.
samosas. Uh-huh.
That's one thing I remember. And I remember being like, damn, then baadaye ndio nashindwa like, umse iko na watoi, and
Mm.
Yeah.
are those kids safe?
Mm.
Mwaf.
Are those kids safe?
Mwaf.
Sijaisahau mpaka saizi.
Mina hata nafikiria hiyo NGO anafanyia job ni NGO gani?
Yeah.
Si nakwambia
Mm.
Because NGO zinaweza kuwa zinatupa agenda funny
ni mse nikimit saizi,
Yeah.
funny.
Yeah.
ndio nakwambia nikimit saizi and remember, unajua kuna faces you can never forget.
Yeah. Oh, you, yeah.
Mm.
I don't know his name, but I'll never forget that face.
Mm.
Because I remember I was disgusted. Ilikuwa ile time Mageuzi bado ilikuwa that one place there.
Hapo KNT. Yeah.
That story stayed with me till today. Mpaka leo mushindagwa like, did I do the right thing?
Mm.
The fact that siku pry, I needed to pry and know, does these people have, does he have kids?
Yeah. Kids.
But even if he has kids, what would I have done?
What would you have done?
Unacheki kama US kuna CPS, your Child Protective Services.
Yeah, unaweza enda report, yeah.
Kenya kuna nini? I know it's there, but right now if I was to tell you if a kid is being abused, who do you call?
I think we have children department. Actually, yeah, by the way, we don't have, like,
Yeah, we
You understand?
I don't
Like as a
know about,
have a contact.
society, we've not,
yes.
Maybe that's when I'll start a
We know about
I just set
research.
GBV, but not about minors.
hizo, yeah, to just set hizo vitu za kuprotect watoi.
It's yeah.
So there needs to be that, like, you see right now, I know if I'm in danger, I can call 999. And now because to see watch TV, they even made 911. So you can call both.
Yeah. Yeah.
Sindio? But if I saw a kid in danger, who am I supposed to call? Because even for CPS, should not just be about child abuse, yeah, sex.
Yeah.
Can even be physical. Kuna watu wapigwa na maparo zao, like, to a level that makes no sense.
Even this kind, that kind of
You know, like unakumbuka, was it last year where a father found the daughter akikatiwa kambeat to death?
mm.
That must have been a pattern. There must have been a pattern of beatings that was there.
Of beating. Mm.
Unacheki? So kuna hizi vitu zote zile in hindsight you start thinking about them and you're like, but your story sijaisahau. I never asked Boni if he remembers that day.
Mm.
Yeah.
Tulikuwa juu pale juu kwa whatever, and I've never, but that dude's face, nikimmeet saizi I'll remember him because that stayed with me.
Rooftop. Yes. Mm.
But ilikuwa around 20, maybe 13, 2014, before mtoi wangu.
Maybe 14 latest. Mm.
So maybe instincts zangu hazikuwa as sharp as ziko saizi.
As sharp as
Yes.
Zile za, I want to be involved, I want to know like,
Mm.
yeah, what's going on here?
Mm. Because even I found myself in nani, my daughter alikuwa anaanza chuo for the first time juzi.
yeah, what's yeah.
Na hizo nini zenye ulikuanga na zenye saa hii ulipata after kusikia that those sentiments from that guy. So nilimpeleka for the first time. She was under the care of people that I do not know.
You don't know, yeah.
Nimewapeleka to the only people I trust in the kids I saw in that classroom. But mpaka nikajiuliza the fact that nimempeleka huku and maybe we just take kids to school, tunaangalia facilities, ati atatoka akiwa best swimmer ama sijui nini.
The rest. Yeah.
Do you look at the staff?
I think that's a very important question also because nini, unajua most of the time if you look at the way families and parents, how we behave, is we've surrendered the child raising to the teachers, eh?
Yes.
Yes.
Because the children are in school from Monday to Friday and we are at work.
Mm.
So which means we interact with the kids less. And children are 8 hours minimum they are in school. So the school ends up playing the biggest role in terms of raising your child than the parent does.
Then, yeah.
But then, those people who are raising our children, are they people, if you knew their behavior, is it someone you would want to mentor your child? You might find out that no, right? But since we trust the institution, we usually just go and we put them there. But these people, kama ni majangili kama hao, unajua society, si ati ukienda, let's say ukienda TTC, there's something that they select some special way. Hao tu ni wale majangili wako tu hapa mtaa, wenye bado they take advantage to teenage girls, underage girls, the ones who would be talking to an 11-year-old the way the sheikh is talking to the 11-year-old here, ndio wako tu hapo kwa shule.
Mm.
So you can find that this person, their behavior towards the children are inappropriate, right?
Mm.
So I think it's something very important that parents they need to be involved to actually talk to their kids to find out
Yes.
Yeah.
about these teachers, especially of the opposite But nowadays it's not about the opposite gender.
Mm.
Yeah, because it's no longer like that.
Yeah.
What I do, we go both, si wenda si wawili. Akiingia class for the first time, did that back in 2018. Tunaongea na mwalimu and just nione, like, are you going to be patient with my, because it cannot be sexual abuse, it can also be just any form of abuse.
Even mental
Yes.
Maybe and I feel because you don't have time and maybe your kids is a slow learner and you don't know.
Yeah.
Maybe it's not picking up well, it's not being cooperative.
Yeah.
How is he or she going to respond to? So just go and just examine, and if something is just off, and they're like,
Yeah.
Hata nini vile umesema hivyo imenikumbusha kuna show tulikuwa tunafanyaga mimi, Ian na Rapture, inaitwa Weekend Update.
nah.
And we used to joke around because Rapture alikuwa anasema alikuwaga mtoto wa misa, and we'd joke around hiyo story ya mtoto misa, pastor, nini, and we never think about it. Do you know that the average Kenyan parent akipeleka mtoi wake akue altar boy, they never know that altar boys are some of the most sexually abused boys in the world?
Yes. True.
Najua hivyo. So namaanisha mtoi wako kama ni altar boy, you have to be super careful. And not just an altar boy, mtoi wako akiwa ana volunteer in church, they're still at risk. I think me work na the principle of everyone is a predator.
I think that's the best way.
So now prove to me you're
Yeah.
You are
not.
Yeah.
not.
Yeah.
Very true.
Inakuwaga hivyo.
The principle should start off from there.
So with that I don't trust you any interaction na zizizi.
Yeah. Yeah.
I don't like
Hata mof nilikuwa taka kupeleka hapo nikuambie si hata nini kwa hizo religious institutions peke yake.
Hata kwa
Hata chuo.
Though unaona kwa sports
football team. Yeah, kwa sports.
Mm.
iko juu sana,
Yeah.
Mm.
especially hawa wadogo wadogo.
Yeah.
Mm.
Kuna mascandal zimekuwa zimefagiliwa chini ya carpet huku around.
Yeah.
Mm.
That's why mu make an effort. Ukiwa na mtoi mwambie hata shule,
Yeah.
Mm.
don't look at the students peke yake, muulize pia mwalimu, anyone.
Yes. Yeah.
That's why siku hizi kuna sheria ililetwa in all institutions mali kuna juveniles au minors, lazima kuwe na ile child protection policy
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
na kila mtu lazima isign.
I sign, eh.
Mm.
Na iko issue za sex, za physical violence ziko
Mm.
Yeah.
mingi sana.
Mm.
Ukipeleka tu kesi za watoi zinachukuliwaga very fast, but kabla mtoi ya report pia anaweza kuwa threatened na probably mwalimu ama nini, anaweza kuwa coerced au kuwa introduciwa pole pole.
Yeah. Very serious. Yeah. Ambiwe, yeah. Kuna walimu hawatakangi nini wanafunzi waende waseme nyumbani what they went through.
Exactly.
So the children end up having a secret with the teacher that the parents do not know about.
With the teacher. Don't
I think that's one of a big violation.
Mm.
A child should not have any secret with any person.
Very true.
That secret that the parents cannot know.
Yes.
Alafu zile za ati kubaki nyuma peke yangu.
Yeah. Yeah.
Mi nakumbuka nikiwa primo, kuna mwalimu memory yangu kidogo juu nilikuwa ni primo kitambo, kuna mwalimu alikuwa notorious sana hapo
Mm.
Yeah, after study anataka watu fulani wabaki nyuma.
shule. Madem madem. Alafu unajua ukithink about it, kama alikuwa maybe alikuwa 21
Yeah. Yeah.
Mm.
na si maybe tulikuwa alikuwa na nyemeleo 13 14 15.
13, yeah.
Nakumbuka kitambo hizo sheria zikukuja,
Yeah, hazikuwa, yeah.
Mm.
siku hizi ndo ziko mob.
Yeah.
Alafu a teacher ni ule yuko in a position kutake advantage easy bila mtu kujua.
Ako na power. Yeah. Because ako na power.
Yuko na power,
Mm.
Yeah.
Mm.
yuko na influence, yeye ataambia mtoto, alafu anajua watoi.
Na iko na influence, yuko older, ana understand, ako psychology yake iko juu. Yeah.
Exactly, anajua kwenyu mmesota, anajua huyu hata anakujaga shule hajakula
Yeah.
Mm.
yalipi nini, atakuja na kupatia food kidogo,
Mm. Mm.
Kidogo.
hivyo hivyo tu processes. So ni lazima pia tuulize muli, lazima niulize, kuna mtu anakusumbua?
Anakuingiza box.
Hiyo ndio bullying nini, kuna mtu amekutouch inappropriately?
Mm. Yes.
Inappropriately.
Hizi ni vitu lazima watu wafundishwe shule na home.
Yeah.
Na inanipulisha kwa swali ingine, shule ndo mali watoi transition to puberty.
To puberty.
Yes.
Na hizo classes zao, kuna the way our education system iko where na feel kuna big gap
Yeah. Yeah.
Mm.
na so many things. Na George, we kwanza ndo mtu we ni lecturer kwanza, unaona, but kuna so many gaps.
Yeah. Yeah.
Hawa toi wakifika puberty, there's a lot physically, emotionally,
Yeah. Yeah. The mentally
Mm.
mentally inawapitia.
that's changing, yeah.
Are they really taken care of? Because ukifikiria hata mtu yuko class grade 6, maybe dem ndo anaanza kuroll na ipate kuna which teacher is best for her, a male teacher ama a female teacher.
Yeah. Yeah. Yeah.
In most schools mademu atakwambia Female teachers waliwa treat vibaya sana. Akianza kuroll kwa class hajui ni nini imehappen. Kuna ule anaweza simama anze kuscream, maboy kila mtu ana scream damu damu, nobody knows damu ni ya nini. Then ni female teacher anze kumsomea, sijui ungebeba pads, mtu ana idea, sanitary towels ni nini. So how yeah.
Yeah, I think there's a bit of improvement where this in the schools, and I'm, me, I'm at the university, so I don't know so much in high school and primary, but I know that nowadays the teachers are encouraged to once the children get into that age where they're getting into puberty, the schools are required to have a program to start having conversations around monthly periods for girls, and also to talk about changes that are happening into the kids, so that basically to the bodies are changing, but the mental is not yet ready.
Yes.
Because they don't have to happen together. So the kids need to be just aware of what's going to change. Their body is changing.
Yeah.
If they are boys, maybe their voice starts sounding differently. Maybe they start growing a beard. So just for them to start being ready for that. So there's a conversation that's supposed to happen. But also if you see our public schools, things don't run smoothly everywhere. So I might be speaking this, it's happening in Nairobi, but when you go to my village in Matayos, there's that conversation is not
Yeah.
Yeah.
happening. But also another thing is that parents have to be really careful at that age, because as Ian was talking about this, hatujui huyo mwalimu ni mtu wa aina gani, because recruitment into TSC does not also evaluate morality.
Yeah.
Yes.
Where yes, we teach them in the university, we can teach them ethics, but just because people have been told this thing is bad, it's not because it doesn't mean that they will do it. So there needs to be, parents need to try as much as possible. And I think it's been very encouraging to hear here, men, we are really involved, we are really interested in
Yeah, lazima
Yeah.
the welfare of our kids.
uko
Huh?
Oh,
involved, because
Yeah.
yeah.
hii imenikumbusha another
So whoever ako iko nini, ajue, lazima ajue iko nini ni kwa mtoto wake nini inaendelea.
imenikumbusha, yeah.
Exactly.
Yeah.
Yes.
Ilinikumbusha another conversation niliona kwa, this was on an American podcast.
Very true.
So they were talking about knowing your neighbors, and it was an interesting one. Unajua chiki pale kuna kuwaga na ile database ya sex offenders where you can run. So kuna mse alikuwa anasema that yeye akishajuaga majina za neighbors wake, you run through that sex offenders list to see if there's anyone involved.
Oh, okay. Hey, by the way, that's a very interesting.
Alafu ikafanya nikaanza kufikiria, mlisikia kuna dem amekufa this week in an Airbnb,
Yes.
Yeah, yes.
Ule wa kuruka
and I think she was called Constance.
ama kurushwa tuseme.
Yeah, most probably kurushwa.
Yes.
Why? The guy who was involved in that case already is in court on a rape case.
Wow.
You understand? So I feel like Kenya inafaa kuwa na database ya
Yeah, watu wakuwa nava.
Occurrence.
active rape cases.
Yes.
So ile design dem akitaka kwenda on a date anakuangalia jo, chaka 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 mpaka anakuuliza ID number yako, ana go through hiyo place aone if you have an active rape case.
Yeah.
You might be innocent, but she needs to know.
Yeah. Yeah.
By the time anacommit, anafaa kuwa anajua hii raya iko na
Yeah. And ajue ni hiyo conversation inaanzia wapi? Yeah.
I need to
kesi ya kunajisi.
Yeah.
fuck around and find out.
Yes, so now she knows, because hii raya iko na an active
Yes.
Yeah.
They should not treat that case normally.
rape case. Nacheki, he might be innocent, we don't
Yeah.
Yes.
know if he is, but now you have an active rape case and then this girl mysteriously jumps.
Games.
You look at the whole, did you see the CCTV footage where the girl, before aende, there's a time where she rushed to the watchman?
To the watchman for yes.
And these are the things that we also need to know, that if you run an Airbnb na kuna watchman, the watchman have to know you're running an Airbnb. And if a girl shows up, I think it might be in invasion of privacy, but nafikiria ase wanafaa kuwa naambia dem, unajua hii ni Airbnb? Yes. Umekubali kuenda na yeye? Yes. Akitaka ngono utafanya nini ndio tujue, tukuja tukusaidie ama tusikusaidie.
Yeah.
There needs to be. Why? Because if you like her, either take her to your house ama mpeleke hoteli.
Yeah.
But history ya Airbnbs have become more dangerous than hotels.
Yeah.
Unacheki stori za madem kuanguka. I've covered this story like last year.
Yeah.
I talked about so many women earlier.
But you see also,
Ni wengi.
That's why me, the first time mtu ameanguka from juu, the first thing that comes to mind is foul play.
yeah. You see, if you look at it, even hii kiti ya mtu,
It's never an accident. Foul play. That's the first thing that comes to
Because
yeah.
my mind.
even it's not even I think for the last 4 years kumekuwa na not even girls falling from huko juu. Kulikuwa na issue ya Jeff, kuna mse mwingine mwenye alikuwa hapa kwa aliangukia gari ya mtu.
Yeah.
Yeah.
You see, yeah, you see, suddenly, yeah.
Sa two guys. Kuna now it's not even now a case of, it's any case that's relating to death ama loss of life in an
You see, we've had,
Airbnb, yes.
Airbnb.
you see, we've had storage buildings for a very long time. Yeah.
I mean, we've seen storied building for a long, long time. It can't be suddenly
Accidents.
Accidents nini, just because you are on a story building, either you jumped.
Yeah.
Why were people not jumping before? Or nini, there's an accident has just happened. Why weren't, I mean, in fact, right now we have safer nini balconies than before.
Yes.
Yes.
And back then people were not falling off the stairs or falling off the balcony. So I think, as you're saying, the first place to start is to have doubt.
Yes.
Hiyo mambo ya accident, it has to have a question mark until proven it was an accident.
Yes, especially the fact, alafu pia mawochi, I think we need to empower security guards, yes, and we need to empower them in the way that your design, when that girl reached out, he should have been able to ask.
Yeah, what kind of help did she want? Yeah, did she want?
And if you're not, kama we si mnajisi, hauta jam.
Yeah. Yeah.
Dem kuko na dem na ni consensual na wochia kuambia ni aje, company policy ya this building is we have to ask a girl, does she want to be here?
Yeah. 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 Yeah, need. Yeah. Yeah.
Does she want to go home? And even the building itself can have a fund ya taxi.
Yeah.
It can't be like that expensive.
Yeah. Yeah.
A fund ya taxi which the owner of the Airbnb refunds back.
Yeah. Yeah.
Where dem iko like, oh, what's the closest to your place? Like cost more than 500 shillings that unaweza enda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unacheki? Cause hii story ni nini imekuwa hivyo, alafu now Airbnbs have become the headquarters ya these people.
Utoke hapo, eh.
Unaona ule fala anaitwa Matara, the one who also him alikuwa na call madem wanaenda kwa Airbnb and he'd either take photos zao akiwa nude ama anawarape at knife point, but anawarecord, so he uses the video to blackmail them never to go to the ufala mwingine.
Okay, yeah. Yeah. To blackmail. Yeah.
He had an active case, and I'm there like, if you have an active case, why even for Airbnbs I need to be able to run your name through the database and know we ni mnajisi, I'm not supposed to hire rent out property to you.
Your name, yeah. Yeah.
Nachiki place kama States vile inasemekanaga ukiwa kwa list kama hiyo, kuna neighborhoods utaiishi, you'll have all the money in the world, lakini
Yeah. Hata yeah.
Wacha hata neighborhood.
kuna neighborhoods itakuwa
Hata saa zingine unatembea na uko na kitu kwa mguu, yeah.
Hata kuna malls, kuna malls huwezi access.
yeah.
Yeah.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Kuna mali utawekewa hata kitu kwa mguu. George, napenda sana vile Mwafu ameleta hizo points. I like it, I like it, I like it. Because in another episode kuna vitu nilikuwa nasema, steps watu wanafaa follow before marriage.
Yeah.
Mpaka wakaniita ati mimi ni militant.
Huyu msee ni militant huyu.
Mpaka Mwafu mwenyewe akadeclare ati I should be a general in
Huyu ni militant.
Yeah.
that army.
Yeah.
Yes.
Yonda kuonyesha hiyo episode ndio kikam next time tutaidiscuss.
Yeah. Tukavu tuishikilie, discuss.
But I agree with him, eh?
Yeah.
Kuna vitu we need to do baseline.
Baseline. Tuweke yeah.
Baseline. Cause ukiangalia why Airbnbs? Because unajua ukienda kwa hoteli iko na protocol more.
Yeah,
Yeah.
But Airbnb,
hoteli iko na pia na kuna evidence, kuna nini, kuna witnesses wengi.
Yes.
Yeah.
witnesses, but Airbnb na kufa that privacy.
Yeah.
Wewe umetoka umeenda kwa building iko na nyumba mingi, dem utaki ijulikane, hatuwezi jua ni dem mgani uko naye.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
Inaweza kuwa ni celeb, inaweza kuwa ni mwanasiasa, inaweza kuwa ni nani, it can be so many.
Yes, yeah. Yeah.
Ama dem pia chali anaweza kuwa so many things, eh.
Yeah.
So mna Airbnb offer hiyo discretion cause mnaingia mnakanika watu mko kwa hiyo building, they are private na nini, they zimesaidia pakubwa.
Yeah. Yeah.
But ni how do we ensure that tuzina reduce the number of fatalities na
Ni hizo zinafanyika.
Yes.
watu wanapitia mambo mob wakienda huko.
Yeah.
Na one of them ni hiyo ya mauchi.
Yeah.
Cause mi kwangu itakuwa ni interesting sana. Hata I think Mwafu we can tunaweza piga trip. Tuulize tu Ochi, udem akikuja ni nini haswa alikuambia?
Yeah.
Cause zingine tushaona mali unaona mpaka dem CCTV dem anatoka mbio nje ya kama ile ya PDD.
Yeah, building.
Unakumbuka ya but ya
Yeah.
Ile ya kasi.
PDD alikuwa Alitoka mbio alafu unadragiwa unarudishwa.
Yeah.
Hata Kenya kuna ingine ile ya Pen Kilimani.
Unarudishwa.
Na pia nini watu haya wanafanya parties. Juzi kuna I think one of the places
Hata the famous one ya nani, hii kesi yenye inashindange ikidrag Kabogo.
Yeah.
You can see the lady akitoka, she's in distress, she's worried, warning nini, anakimbia and then she
Then anarudishwa.
Yeah.
just disappears.
Disappears, yeah.
I think tunafaa tu empower mawochi kidogo.
Yeah, tunanid kuwa nini na
I think
Unajua watu wamedharau mawochi,
akikuuliza.
they should be trained.
Yeah.
but I think it's about time we make it. Unajua Ian, kila kampu train wochi. Mimi nakumbuka kuna siku nikiwa Sarit nimeenda na mother, so nimetoa mother hosi, tukamwacha tuende tupige ka lunch huko. Tukienda kuingia buti yangu, unajua tu gari zetu za shida GZS, so boot nyuma haifunguki.
Yeah. Yeah. Buti imekataa kufunguka.
Majamaa alikata siingi.
Yeah.
Nikamwambia bro, si mali ingine yote siuingie tu angalie tu na ndani nini, juu zetu tuna access na ndani.
Yeah. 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 Yeah.
Walikataa. Nikamwambia basi niitie supervisor. Nikaambiwa nipark gari hapo kando, wakaweka mpaka ile con, nikakaa.
Yeah. Yeah.
Nauliza, akaniambia, tulia tu, supervisor anakuja, akikuja kubali uingie utaingia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tulikaa hapo kidogo, nikaona wacheni basi mi nitoke niende.
Eh? Nitoke. Yeah.
Nikatoka tukaenda another place, unaona.
Yeah.
Because those guys have rules they have
Rules,
Yes.
to follow.
yeah.
Mpaka jamaa ananiambia nikiacha uingie hii CCTV itanifutisha kazi. Nikamwambia juzi niliingia, kaniambia huyo alikuacha, yeah, inakaa kazi imemtosha.
Yeah. But I think also there's something wrong with men right now.
Mimi na
You see, men have always interacted with women.
Yeah.
Before 2000, before 2020, before 2010, we don't have these incidences where men are just nini, they are killing or they are letting women around them just to die. Biholela holela hivyo, and then the best you can do is to go record a statement to say alianguka mwenyewe. Sahi alikuwa alianguka, we ulikuwa wapi?
Yes.
Unaona? So you can see there are two things. Either men will become too irresponsible, or I think maybe we don't deserve those women, so we sikuwe tunawaita kwa hizo maroom juu kama mtu atakuja tu we uko na yeye na anakufa, alafu ile kitu unaweza tu ni kwenda kuandikisha statement that mwenyewe ameji.
Yeah. Ulicheki ile kuzvile umesema hivyo, ile SM naikumbuka ya huu rap anaitwa AKA.
But mwaf, Gani?
So AKA alikuwa na date dem fulani, alafu there was actual footage of once when they were fighting and AKA alivunjaga mlango kama hii, udem alienda kujificha kwa bathroom and AKA was so angry that he was able to break the door. Huu ni AKA wa South Africa, not the AKA wa Kenya.
Yeah.
And eventually this girl fell from the balcony. Remember her dad is rich.
Ay, bro.
Remember her dad is rich, and everyone was like, hey damn, this guy has gotten away with killing a rich man's daughter. Do you know he was shot in the streets?
Broad daylight.
Chekile broad daylight, like pap pap pap. Na yeye na best yake pia alikuwa karibu na yeye, akaongezwa, akapigwa pia risasi. And that case has never been solved.
Yeah, you don't kill my daughter and walk around. Yeah, just know your life also is yeah.
That nini haijai kuwa solved. So but tuna live in hiyo era yeah, lazima tujue watoi wetu wanaweza pelekwa kwa Airbnbs.
Yeah. Yeah.
So this is about responsibility. Like even the Airbnb owners, it has to reach a level where they're responsible, because if you have to hire out and be like, you know, my Airbnb, you're not allowed to have parties.
Yeah. Yeah.
Wacheki. So ndio kusikue na anyone can get in. Juu kama hiyo apartment unacheki, this guy who has an active rape case is not the one who booked the room.
If someone else did.
It's someone else booked, wakakuja wakatumia hao, alafu wakaachia wengine.
Yeah, it was booked.
Hoteli huwezi fanya hivyo. These really good hotels, you can't do that shit.
Yeah. Actually, hotel is very hard
Si hizi zenye
Yeah.
because
tuliambiwa ile tulikaa kwa lobby hapo and it was raining na nini, na tuliambiwa we can only give you a place
Yes.
to sit.
mkae to sit, but I cannot admit you.
Yeah. Yeah.
And after that sasa now we were our details, our nini,
Unakumbuka?
Yeah.
I had to go kwa phone yangu even to look for my soft copy ID.
Yeah, idea.
Yeah, I do. Yeah.
But vile nasema, like Airbnb, if a man shows up with a lady who's intoxicated, that's a red flag.
Yeah.
Who's this?
Yeah.
Who's this?
Yeah.
Ama kuna mwenye analetwa kama amedragiwa.
Yeah.
You know, you can see kuna ka resistance fulani.
Unatoa mtu anatolewa kwa gari kama mzigo.
Yeah, very.
Hey, twende ama nini?
Alafu sisi naturally na ujinga yetu tutasema dem alilewa akijua.
Yes.
How do you know she's not been drugged?
Akijua. Yeah.
Yes.
So all these things we have to know, like sawa, udem amekuja akiwa unconscious, inamaanisha sasa wewe hautalala naye kwa hii room, wacha tumtafutie pahali safe alale.
Yeah. Yeah.
Akishakuwa sober wewe
Yeah, kesho akiwa sober mumalizie.
mtajua, oh, sitaki we can't allow you. So we have to take all these precautions even for men.
It's a precautions. Yeah.
Saizi men tunawekewa Hizo
Mchele.
Mchele.
Yeah.
So dem akikuja akikudrag kama mchele, alafu eventually anatoka na amekuacha pale, like
Anakupeleka hapo haraka haraka.
'Cause kuna
inafaa kuwa sawa ukimpeleka kama yuko unconscious, he'll have to come and release you the next day.
yes.
Yes.
So wewe either usiingie, 'cause kuna hao madem pia they take you unconscious, wanakufilisisha,
Kupeleka kwa nyumba.
Wanakukama,
alafu kesho unaamka uko, "Oh shit," unaenda kwa gate.
But Mwaf, kuna hoteli ziko na policy, especially hawa tuchapa ma short stay.
So we have to take precautions.
Ukienda whether dem ama chali mmeenda, ula anatoka first, lazima mtu aende sali una ka confirm hata within 5 minutes
Aenda confirm huko nyuma.
Kama ile ingine iko conscious, eh.
umetoka, and akuknock confirm kama mtu uko ndani.
Confirm kama ule mwenye ule amebaki huko.
Kama uko knocked out ama
Hata hizo hata knocked out ama uko pia uja. But mawochi, watu wako wamedharau mawochi sana.
Yeah.
Yes.
Maochi are very important.
But it's about time we have national policies zile zita guide security au ma watchmen, ma security guards vile wanawak, na one of them ni kuensure waliona watu wakiingia wawili, ukitoka moja lazima uulize uwe mwingine yuko
Yes.
Huyo mwingine ako wapi?
aje. Na kama kuna ile intercom call a confirm ama ambie, "Boss, wacha tume mtu akaangalie kama ule jamaa
Yeah. Yuko conscious.
Yeah, iko sawa.
yuko sawa." Na mkiingia tu vile mmesema mwafe kucheki rada moja, kama mmetei wote mtastaga ndani.
Yeah.
Kama mmetei moja lazima yes, I mean, una vile makarao hufanya.
Okay.
Kuna makarao akiona mnapita hivi wanne, watu sema ni harassment, but makarao hawajali.
Wanaangalia. Unaona wana isolate mtu mmoja ambe
Moja ama mnaambiwa hebu kujeni hapa, mnaenda wapi? Wadilidali na nyinyi for 15 minutes, alafu watawacha mwende. Unajua waga wamefanya nini? Whatever you are going to do, wamedisrupt kidogo.
Wameidisrupt, yeah, wameidisrupt, yeah, by the way. Kama ilikuwa ni ifanyike in 15 minutes.
Wamedisrupt. Saa
Yeah.
Yes.
zingine mtaambiwa endeni wawili, wawili wanabaki. Disruption. But hiyo waga kuna ile gut feeling hawa mienendo yao ndio nasikiaga mienendo yao iko mzuri.
Yeah, ikuwa mzuri.
Wanaona tu watu wanatembea nikoa wako kuna mission.
Kuna mahali wanaenda.
So hizo rules zikiekwa just to inasemaga crime will always happen and people will be ingenious to come up with new ways,
Yes.
With new ways of committing crime.
but just to elevate it and make it in law.
Yeah, we have to make it difficult.
Yes.
Difficult, kuifanya tu ikuwe ngumu kumove
Yeah.
Ikuwe difficult. Alafu I think pia nini now for watu wako na sons kama nyinyi, lazima pia mueducate watoi wenyu that girls in quotes enjoy sex, and the fact that they enjoy sex, that means she can make the decision to have sex with you when she's 100% sober.
to another level. Yes.
Yeah.
As long as she's intoxicated, there's always the gap of, is it consensual?
Yeah.
And if it's not consensual, you're committing a crime.
Yeah.
Because unajua when you're young, mi sikuwa naendaga club, lakini nikiwa young nikuwa na believe hiyo story that dem kamelewa ndio atakubali kunipatia 'cause I enjoyigi, this is something she's doing me a favor.
Yeah.
Unacheki? So tukiwa young, hiyo design ingekuwa if I was a drinking person, I'd have wanted to take a girl akunywe so that she makes bad decisions when she's drunk.
Yeah. Yeah. Akunywe ndio. Yeah.
Unacheki? But you come and you realize kuna story moja mupatiana, kuna ule boy anaitwa Kenyan American Home, Owen wa America, alipatiana story kama hiyo where a Kenyan went to America innocently, alafu drank himself, 'cause Kenyans will abuse alcohol huko. Alafu ile time anastagger him, the dude was staggering, akienda nje akaona some ka white girl hapo nje pia kanastagger, alafu akakakatia, akakubali. Si wote wako intoxicated. They went home. When the girl woke up, she started screaming.
Yeah.
Huo msee alipatiwa 14 years. After 14 years atakuwa deported, atadeportiwa.
Huko majuni mambo ni ngumu. Yeah.
So ni vizuri wasee wa understand, like boys have to understand very early that if she can't give you when she's sober, it's not
Yeah.
Forget it.
worth it.
Yeah.
Yes.
Yes, lazima kupatia akiwa sober. Kama iko intoxicated.
Na pia hii kitu, na hii kitu pia, I think this, I mean, like men, you know, you're stealing from someone. Let's say if, you see the reason why rape is treated as like robbery. See, robbery is taking away someone's property. All right? So if I take away Ian's phone without him knowing, that's called stealing. All right? So I've taken the property. The punishment is very harsh for stealing. But now if I come with a gun and take away the phone while he knows and I take, it's called robbery. But still the same property. The property hasn't changed.
Yes.
Yeah.
But now the sentence goes higher.
Robbery with violence.
With violence. Now the sentence goes higher. If in the event of taking the phone, either knowingly or accidentally I kill him, now hiyo kitu ime nini, now there's robbery and murder plus, and they will be treated separately.
Yes.
Yeah.
Now, same thing, if you can draw parallels from that with how we treat ladies.
Sex is a property. Remember we said in this nini podcast that the custodian of sex is, it's
Yeah. Dem.
Women. Yes.
theirs, they have it.
Yeah.
If you take it from them in the same, the first one ile yenye hajui, that's stealing. Now you vile tumekuwa tuna describe hapo, umemwenda, umemlewesha, unamleta, we should look at it as stealing because you are taking that thing from that person without that person knowing. Now that taking away again, if they know and you use force, now that's called rape. Now the punishment goes higher. It's the similar to robbery.
Yeah.
But if you are in your raping them, they die. Now they will be rape and murder, and they will be treated separately.
Mad.
Yeah.
So I think you see pia majamaa, because actually sisi ndio tuko na advantage more. Even it's possible for a lady to rape, but I think in society we don't have that epidemic of ladies raping men. So we shouldn't start drawing false equivalence.
Parallels. Yeah.
Yes.
We should look at men, we should look at it like sex, get it from the lady the right way, right?
Yeah. Yeah.
And that will not attract any punishment on you. It's approved even morally. But once you take it away by stealing or robbery, and if that robbery ends up to have murder, then society will treat you very harshly. And I think punishment for that should remain very harsh.
Various.
Yeah.
Yeah, true. In fact, there's a country, eh? Sijui ni country gani, probably mwafu unajua ama nikuseni. Kuna country sasa wameapprove chemical castration
Yeah, ilikuwa
Yeah, I think, yeah. So it's, yeah, it's
of sexual
happen hii wiki, I think.
just recently, yeah.
offenders.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Chemical castration of sexual offenders.
Yeah. Of, yeah, yeah.
Wale umefungwa ukitoka unapewa kakitu, hiyo kitu shujaa.
Yeah. We hiyo kitu hiyo, zako zilipuke, zibaki
I strongly believe very
After you served, after you served the
shrink.
after you've served ndani, kabla utoke chap tushindano.
nini, the sentence. Yeah.
Yeah.
Hiyo kitu ifanye. Me truly I support that
Yeah.
Yeah.
because we need to protect women at all cost. Unaona? We need
Because you're still out there with your weapon.
Yeah.
exactly. But bado pia inaingiza kwa swali lingine. Kuna pia dem alifungwa. Sikumbuki vizuri, I wish ningekuwa nimei retweet ama nimesendia mwafu. Kuna dem alifungwa in one of these countries because ali accuse jamaa jamaa akafungwa, baadaye ndo dem akakuja akakubali huyo jamaa kwa amepatol.
Yes.
Yeah. I think also that's a place where we need also to
Jamaa katoka akafungwa.
Yeah, punishment.
Hiyo
Lazima ikuwe na
you see
inakaa states.
punishment.
States sasa.
that's actually that place doesn't have a nini.
States nina.
So for example, if dem akikuwekea case, all right? If it's proved the sentence, but the
Yeah.
It's be severe.
moment akikuwekea you are arrested and you're put in jail, you're put in prison, you're put in a remand. All right, you will do your case while you're in remand. Ukishinda hiyo kesi, ipatikane there was, and you've served even maybe 2 years. Those 2 years you're never compensated. And that lady, ule mwenye alikuwa amekuwekelea hiyo, there's nothing that's done to them. I think it's time we should have balance of that law. Ile ikue pia isikuwe ati tumepatia sasa ladies. Kuna kitu inaitwa buyer's remorse. Eh? Buyer's remorse ile umeenda kununua simu, uliona ni 38,000 or 78 or 100,000, you felt very good before you buy. But once you've bought it, you come back home, you start asking yourself, was it worth it? You start seeing whether you should have made a wrong decision, maybe you should have done, you should have bought something. Buyer's remorse happens even with cars, even a house, right?
Yeah.
So also in this area of sex, a lady might, for one reason or the other, have sex with someone. But then they have buyer's remorse.
Yes.
They realize that he's not the right one.
He is not the right one.
Or even people have known and now they don't want that your narrative to go out that they, so they turn it into rape. So then huyo jamaa anaekwa ndani. But this is a fictitious case. And this lady might sustain that case for even 2-3 years, because rape case, they stay in for very long.
Yeah.
But the day the lady loses that case, there's nothing that happens. It's the man has already suffered.
Yes.
One, reputation. Two, he has served time. If he had a career, it has already collapsed. He has wasted his years. But then the lady was out here, her life was going on. So I think also that's an area. Maybe, I don't know whether, sasa nyinyi vile mnaonaje, maybe we should have a balance. That if you put up a fictitious rape case, You should do that that time that that person would have done.
Do the time. Yeah.
Yes.
Yeah.
Because the amount of damage it does to men's reputation. Najua hata ukifind you're innocent, not everyone will think you're innocent.
Yes. Yeah.
Yeah, very true.
People will say ulibribe,
Yeah, hata majamaa watakuwa na kuangalianga hivi tu.
Ulibribe,
ulikuwa like that's a stain that stays with you
Yeah.
it forever.
forever.
Very true.
So since it stays with you forever, ni nini?
Very true.
But yeah.
But mwafe, minda urge madem. Hii ni kitu nawaambia. Unajua tushasemaga from the beginning, iko nini we support women 100%.
100%. Yeah.
Na mwafu nakumbuka hata siku ile kuna discussion tulikuwa nao tukasema in another media house kuna majamaa wawili walifutwa job juu ya kuchanua madem. But this is something si always tunasema tutachanua madem because we have sisters, in fact we had mothers, we have sisters, and we now have daughters.
Yeah. Sisters, have kids, yeah.
And tuko na madem wengi who we are very tight with.
Yeah.
But them at any point ukiona ulidragiwa mtu akakurape, please go and report immediately.
Immediately.
Ukirepiwa violently ama in any way, not through robbery ama nini, number one, do not take a shower.
Yeah. Include your violence. Yeah.
Unajua kuna hiyo feeling ya mtu anayo ya kutoa
Unataka kujiclean, yeah.
Your disgust.
kujiclean, hiyo disgust,
Ukuwe
Kujicleanse.
uchafu. Do not.
presentable. Yeah.
Enda polisi.
Vile ulivyo, yeah.
Kuna gender desk. Siku hizi wacha, siku hizi utaenda kwa OB mali utapata some crazy guys. Wataita a lady ule atatake det.
Yeah.
Hata kuna men siku hizi, hata siku hizi kuna makarau machali wale wako well equipped kuongea hata na mademu wamepitia through hizo. So from hapo utapelekwa hosi immediately, na hosi daktari atafanya tests zile za kucheck, ndio pia wanatoa DNA hapo which itatumika kuconvict ule jamaa.
Yeah. Hiyo suspect.
Then from hapo ndio dem ni muhimu pia akipata some support hapo, psychological support hapo, alafu shower, kila kitu atafanya akiwa OC.
Psychosocial support, yeah.
And then from pia ana need support from different, from family ya kumwashua it's not your fault about what happened and we stand with you through this healing process na pia through the criminal justice system process.
Support from family, yeah. From family, friends, yeah. Yeah.
Unaona, it's very very important. So tuna urge madem immediately may happen, please go through the, usimiss hata process moja. Unaona, juu ukihata itafanya huo jamaa asifungwe, na if he raped once he will rape again.
Yeah, mnajisi ni mnajisi.
Probably we mnajisi ni kama mwizi tu. And we need more of them wapelekwe ndani. That's why unaona Nancy Baraza, former deputy CJ, siku hizi kuna position iko nao commission or something gender, pia wana think about your chemical castration of sexual offenders
CJ. Iko gender, yeah, iko, yeah.
Yes.
hapa Kenya. Naona ni kitu bado iko kwa processes. Unajua pia lazima watapelekea watu. Nakumbuka Njoki Ndung'u pia alikuwa very hard on it, and it's something that we support.
On that, yeah. Yeah.
Kati ya dem, mwafu tusha advice Ian, unajua kati ya dem kama yezi wachana naye.
Yeah. Katia dem. Yeah, wachana naye,
Achana, ichore.
Na dem pia tunakwambia kama unajua huyu jamaa utaenda naye anywhere, au usianze
Pia usiende hizo ma lunch date. I think hapa pia
Yeah, usiende out
Don't entertain.
malunch date,
of town. Na pia
Yeah.
usianze mambo ya
usiende out of
usianze
kutumia,
town.
kula very true.
acha kumuitisha nini mambo ya gas.
Yeah, usiende out of town, alafu pia mkienda place yote ya food, make sure it's food you can afford.
Yeah.
Yeah. So ndio uweze kujilipia.
So ndio fala ikifeel iko entitled, you just
Kwetu
Yeah, yeah.
pay for your own food, alafu unajitoa.
I think that's important also.
Nacheki.
Usiende pale at saa hiyo ndio unataka kula kitu yenye ule hujai kula. Alafu hiyo bili jamaa itaona bili imeenda hivi anajiambia si pesa yangu siwezi itumia hivi. The other thing I think that nini we need to tell also the ladies that there's no man who is buying you lunch, who is sending you money for gas, who you are talking to about rent yangu imekuaje, and hana mpango na yeye.
Yeah.
It might be hiyo kitu iko delayed, atauliza in delayed. And the more umemwonyesha unampatia husbandly duties, he will demand wifely duties from you.
Yes.
And sometimes when that happens, it's where this chaos comes from.
Yeah.
So ladies pia wanafaa pia wakuwe na responsibility.
usikuwe naive.
Wajue ile mambo ya kufikiria you can take advantage of a man.
Kuna
Even that animal is also calculative.
Yeah, na pia George, machali pia tunawambia usifeel need upatiane kama unajua utaitisha na chances za kukaushwa
Hata kuangalia hivi ana calculate tu. Yeah. Yeah, now utaitisha.
Uta
vizuri takataa. Usione haya kama dem atakwambia kumbe hauna. Unajua kuna zile ma words uchapa mtu kifua ukiambiwa hauna, ati wewe hauna, sawa acha ni call mwafa.
Mwanaume akaambiwa wewe umesota.
Sawa call mwafa akupatie.
Yeah.
Si ndio?
Unaona, ba yangu mimi sikupatie.
Yeah.
Tusione haya
Yeah.
I think relationship si lazima zikuwe na pesa.
kuambia dem no.
Hii kitu ya pia yenye imefanya ati mtu akiwa na boyfriend ni kama ni ATM, Or men have to think that ukiwa na girl lazima umpatie kitu.
Upo kitu,
Alafu sasa juu unaona hivyo, then unajiuliza ni mimi nini napewa. I think hiyo ndio mahali penye tumeconfuse vitu.
Yes.
Very
You people should have a relationship and they should do things zile zenye with respect for each other's dignity and each other's decency.
Yes.
Yeah.
Alafu I think tukimalizia hii story yote, wacha tu remind watu we have these conversations, especially kama Iko Nini, because we have a very young male audience. Now it's very important for them to understand a few things. Consent.
Yeah. Consent is important.
Consent is very important, and consent can be withdrawn at any point.
At
At any time.
That's a
any stage.
very important point.
When your pants are down.
Yeah.
Yes, unaweza kuwa pants down, dem aangalie mzigo wako, afikirie, a change mind.
Yeah. Yeah. Na aseme I change mind.
Anaweza kuwa amechange mind juu ni kubwa ama ni ndogo, but anaweza change mind at any point.
Yeah. Yeah. Yeah.
Just cause ulimnunulia lunch haimaanishi uko entitled. The only place uko entitled to ni Kamiti.
Yeah. Yeah.
Nacheki.
Yeah, kamiti.
So yeah, you uko entitled and it's free of charge.
Very true.
Hiyo nayo utapelekwa.
Yeah.
So lazima watu wajue hivyo. Alafu usihypiwe na online. Online itakuhype, itakuambia if you spend then lazima.
Yeah. Ati yeah.
But when it's time to face that sentence, you're going to be alone.
Yeah, you'll face it alone.
Alone.
Wewe na mama yako ndio mtakuwa mnajua.
You'll face it alone. Yes. Alafu hiyo time ndio utanotice that it's not worth it. Kuna hiyo kitu inaitangwa PNC, post nut clarity.
Yeah.
Kuna time robo ni enjoyige sana juu ya kunyonga, but muambiaga watu ukitaka kucommit crime, especially ya ngono, enda unyonge kwanza.
Yeah, bas. Yeah, rape, enda unyonge kwanza.
If after kunyonga utataka PNC, post nut clarity, utanotice that this thing is not worth my life.
Alafu uone kama utaendelea. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Like spending 20, 30 years in prison, uko hapo umevaa kunguru as the sex offender, tunakujua because that's how we look at you.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu men pia saizi tumekaa hapa chini na waseka kina Ndrendende who've committed crime. Unafikiri tunaweza kaa hapa chini na mnajisi?
Hapana.
Yeah.
By the way, wanaume pia wanaku
Usha notice bank robber? Unaweza kaa chini na bank robber, unaweza even kaa chini na
Lakini
Reformed one,
murderer,
kama wewe ni
eh.
lakini rapist inakuwaga zile za buda jo.
rapist, men tena wanakuangalia. Wewe na buda.
It's a heinous crime, eh?
Like, yeah, it's just one of those crimes
It's a but
Any crime.
that no one respects you.
Yeah.
So but consent is very important.
Yeah, you don't get respect as a man.
So ni poa young men wajue hivyo, like just and alafu hakunaga kitu waga great ka time unajua the girl wants to be there.
yeah.
Exactly.
It's one of the best feelings in the world that she wants to be there.
I think that's the best feeling, yeah. Yeah.
She's not been forced.
Yeah.
She's not been coerced.
Yeah.
She
Anakutaka.
Anakutaka.
anakutaka, anakudai.
Na wewe pia unamtaka, mnatakana.
'Cause kumbuka vile nani tu George alisema she's the custodian. So as the custodian wa ngono, amekubali ni wewe out of all
Yeah. Yeah, amesema nakupatia. Yeah.
She has bestowed those
these dudes
Yeah.
Kwa hivyo Mwafe unasema ni kaa, for instance, kuna udembeshte yako sana mwanasiasa.
responsibilities. Yeah.
Anaitwa nani yani?
Orwoba.
Orwoba.
Yeah.
Nika Orwoba anaenda parliament, alafu apate anafunguliwa gate.
Gate. Unajua hapo ile basi
Yeah.
Anaingia
Anaingia
No,
gate.
anaingia.
Senate.
Unajua alafu
welcome back.
Sena
anapigiwa
Yeah.
welcome back.
salute, yeah.
Yeah.
Unapatiwa clean,
Yeah.
Yeah.
nice. You find
Get pass.
Si ile yake ya kuinuliwa
unapata huko, sile
Ile ya kuinuliwa.
kurushwa nje.
unapata vitu huko, the
Yeah.
Yeah, kila kitu viko sawa,
flower is nice.
Yes.
yeah.
But George pia ni wa kunyonga. Hiyo ni ndio.
Nyongeza.
Basi huko ndio nisiende Kamiti. Sasa unajua bana, post nut clarity is important otherwise.
Yeah, ndio tusiende Kamiti. PNC.
Yani ati anasema ati George na kunyonga, alafu anasema ati nyongeza.
Oh, sikusikia hiyo. Oh shit. Yeah, but hey, wacha tumalizie hapo jo.
What?
Ni 655, eh?
Yeah.
6-5.
Yeah, imekuwa ni episode 655. Yeah, nani Jojo ni lecturer
Thank you.
Yeah.
nini, but we need more of you. I think next
Thank you.
Thank you very much.
time tuna need kubonga politics na eh.
Mm.
Politics ba mwafu
Yeah, thank you very much.
Tuna need kubonga
jamaa,
Yeah.
politics, eh.
Yeah.
Mi hapa ni home, hapa iko nini?
Kuna vitu mob nikisema, kuna watu unajisifu, but we all know ukiandika CV yako waga ya kufanya nini?
Mm.
Sio kujisifu.
Ya kujisifu kweli.
Mm.
So but
CV ni is your own testimony.
Africans ungoja mtu akusifu.
Yeah.
Mm.
Unaandika zile siku za Wild Wild West, mahali umekaa kwa kaunti unakunywa maji, alafu jamaa amekuchokoza, alafu mwingine hujui mtu huyu ndio nini nini.
Eh. Eh.
But Kenya unafujiongelee.
Mm.
Mimi nakwambia debate ya kwanza
Eh.
Mm.
ya politics Kenya, debate ya kwanza hizi unaonaga presidential za
Eh. Kwanza. Yeah.
On the streets.
debate ya kwanza politics Kenya iko mpaka online leo, ukienda YouTube tuipata.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Mm-hmm.
Ilikuwa ni ya Kamkunji constituency, na mtu aliipanga ilikuwa ni George, mtu
Constituency. Yeah.
Mm.
Yes.
Yeah.
alifacilitate ilikuwa ni mimi, the
Mm.
Yeah. Well,
first ever.
Yeah.
Zilizo, yeah, wazee ukumbuka, yeah.
Wazee ukumbuka.
Yeah.
Yeah, by the way, hizo debate ya tulianzia hapo na sasa saizi debate imekuwa normal,
Zimefika
Imemorph into yes.
but sisi ndio tulieka na nani na waheshimiwa wakakuja na tukaweka hapo.
very true. Yeah, walikam wote wote, hata Mheshimiwa Yusuf.
Waheshimiwa wote walikam na tukaweka Yusuf alikuwa hapo.
Huu ni tangu siku hiyo ndo tulijuana. A good friend of mine mpaka leo.
Yeah. Na watu wakaeleza sera hapo, watu wakauliza maswali and yeah, it was tukakuja tukafanya Robo, nakumbuka hata tulifanya football.
After that Robol is incorporate, akapeleka world level 2012.
Tulifanya mpaka ya FKF ya kwanza.
FKF pia yeah, pia
FKF.
Yeah.
Watu walikam, hata walikam wote mpaka Nyamwea, Hussein.
tulifanya FKF. Watu wakakam tukafanya ni nini unaenda kufanya different
Tulifanya in three, moja ilikuwa ya media, ingine ilikuwa ya community grassroots, alafu ingine ilikuwa national level.
Yeah, national level.
So tumezisukuma.
Yeah.
Ian pia amekuwa a part of that journey.
Yes.
So yeah, true.
Tambo, yeah.
Very good, yeah. I think Iko Nini imetupatia platform.
Okay.
Let's
Yeah.
Good to have you back, bro.
continue having conversation.
Yeah.
Thank you very much.
But your politics
Anytime, anytime, anytime.
mwafu jo, make sure siku hiyo huyu jamaa especially
Si unaona vile
Yeah, najua.
2026.
saizi vile tunaenda 2027.
Yes. 27.
Ah, lazima.
Yeah, tunaweza anza tuanze kuchanua watu tujue politician ufikiriaje and
Yeah.
Yeah, true.
what are the consequences ukipiga kura vile upiga.
Yeah, okay.
Very true.
Yeah. So imekuwa ni episode 655. So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko
Iko Nini.
Iko Nini.
Nini.